Mshikaji tu kaniambia mwanangu vipi fresh.
Oe. Nani?
Unamishe sina.
Pablo.
Eh, Pablo mwanangu.
Sina niliu Pablo ule.
Kafanya nini? Kafanya nini?
Jamaa haonekani mwanangu, leo kama na wiki kama ya pili hivi. Alafu ndio ndo anatupa michongo kishenzi yani.
Ah, kwa hiyo ndo mnakaa na nyinyi mnamfikiria yani Pablo, au sio?
Asa ujue mtu akishaanza kukuzingatia.
Yeah.
Unyama, yani mwanangu akiondoka.
Nyama
Amna, una change tu lolote linalotokea baridi, kama yeye hayupo mnaendelea na michongo mingine, sio mnamkumbuka mtu ambaye hayupo. Sasa wa nini Pablo?
Ah, yule
ule mshikaji ndo alikuwa anatupa michongo yote yani.
Hata kama
Angalia sasa hivi tunashinda vijiweni.
unatafuta dili fresh tu, Pablo nani sasa yeye?
Baba madili sasa hivi unapata bila connection.
Pablo nini? Ah, vitu mnajadili watu.
Wewe jika, oh Pablo jana baya yule.
Ana baya gani? Na rocha sasa habari za kujadili watu ndio kila kitu hiyo.
Hapo sasa tufanye umbea, sasa tufanye umbea hii.
Oa, achana naye yule ana chuki binafsi.
Sisi hayo watu wafanya umbea. Sisi tunaongea kitu fact.
Mungu wa mchezi nyie mnaongea gani sote? Mbona mnacheza mnanijadili?
Sasa nilikuwa nataka nikupe unaniliu maligandishi.
Anaanza huyu.
Ishalala hiyo, ishalala hiyo.
Twende, anaanza huyu.
Sawa, yes, imejioa imeweka kimbele mbele au?
Twende. Anacheza na huyo. Cheza cheza. Cheza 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 cheza. Nakuja.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima? Vipi? Unakumbuka nilichokuambia lakini mwanzo? Nikwambia sihitaji ukae na watu kama hivi makundi na rafiki zako. Unaambia zile story eh?
Sijawaambia chochote.
Una uhakika? Unajua sipendi nikija nikigundua.
Hayo bana. Tia sana. Biashara. Faida. Njoo. Haya mambo bwana. Yanachekesha. Hiyo kutumia hata silaha muda mwingine. Sawa.
Na saizi
Ah, salama tu kwema.
kwema
Vipi hali? Ah, karibu bwana.
bwana, samani mimi bwana, nimetoka huko mjini Morogoro huko.
Hiyo
Sasa nimekuja hapa Dar es Salaam hapa, kuna ndugu yangu namtafuta.
nani tena? Ndio. Sawa, endelea tu, endelea, hamna shida.
Alafu unajua ni ukikaa mjini utesiki, kwa sababu tokea natokea huko naona majumba yana rangi, nikipita mtaa majumba yana rangi.
Ni kweli, yani nyumba zetu tumejaliwa tuna rangi, hata majani yenyewe yana rangi. Mbingu zenyewe zina rangi, soko kijijini mbingu yenyewe chafu inanuka.
Sasa bro, mimi bwana nilikuwa namuulizia ndugu yangu, au niseme tunamtafuta huyo ndugu yangu bwana, jina lake anaitwa Eli.
Ndio. Eli.
Jamaa fulani hivi mfupi mfupi, mng'avu mng'avu kidogo hivi, ana vindevu ndevu fulani hivi hapa, ana rangi, yani ukimwangalia tu unaona kabisa huyu ana rangi.
Mfupi mfupi hivi. Alafu ana tundevu fulani hivi.
Ndio hivyo hivyo.
Alafu kama ana rangi rangi.
Ana rangi.
Kaa chope chope dawa. Sasa huyo jamaa ulivyonielezea hapo, mfupi mrefu, huyo nadhani atakuwa ni Pablo. Huko anafahamika maarufu kama Pablo. Sikufichi. Kwa sababu ulivyonielekeza ndio hivyo, ndio huyo huyo, ndio huyo huyo Pablo. Bwana, huyo mshikaji yupo. Ila kwa sasa hivi katoka. Hayupo. Na sisi tunamtafuta sana sana lakini hatumpati. Lakini ile hamna shida.
Sasa mimi naomba unisaidie kitu kimoja. Kama labda huko anajulikana kwa jina la Pablo, basi mimi nikuomba unipeleke hata hapo kwake anapokaa, labda nikimuona nitamjua.
Tena ule mshikaji yani nikugee kwanza naniliu CV zake, ana CV nzuri sana. Mshikaji tajiri yule. Tajiri big boss, mtu mwenye heshima zake.
Kwa hiyo ana mihela hii.
Mi au subiri, tambo kanunulia yeye, japo kanunulia yeye. Wewe mchezaji mshikaji yule. Sema akijaribika kitu. Kwa sababu na sisi na mwenyewe tupo kwenye harakati za kumtafuta, acha nikupeleke nyumbani.
Kwa hiyo nyumbani kwake au?
Eh?
Nyumbani kwake.
Sasa nyumbani kwake hayupo.
Sasa tunaenda wapi sasa hivi?
Eh? Kwani wewe umetoka kijijini umefikia wapi?
Mimi ndio nipo kwenye kumtafuta hapa. Sina nyumba wala sina ya kwenda guest, mimi ndo nazunguka. Nimekuona wewe nikasema fadhali ya Mungu.
Du, kwa hiyo umekuja na kiroba hichi.
Hili begi kiroba gani bwana?
Kijijini kwa mabegi anajua. Sasa hapa cha kukusaidia, acha tuende nyumbani. Tukakae pia nyumbani siku mbili zitatu nadhani tutampata.
Alafu sijala ujue.
Ujala nyumbani sinye pagumu, maisha magumu.
Njaa inauma. Tuondoke.
Kila siku naambia niuze simu sitaki. Ila twende. Hamna shida taniliu. Subiri kwanza ninaniliwa hapa kidogo. Kuna vitu naweka sawa. Unajua bana naniliu hizi biashara. Twende, twende. Sasa tukipita kutazunguka. Huku tazunguka tazunguka.
Sitaki, nilishakwambiaga mapema kabisa makundi kama hivi utakuja uropoke ropoke zile story afu iwe noma. Sawa?
Sawa.
Alafu mimi nakuhitaji jioni basi tutokee nyumbani. Angalia basi huku na cheka kidogo. Sawa?
Sawa.
Kama saa 12 au saa 1 hivi. Nitakuwa kule kati. Sawa?
Vipi kinyonge tena ndugu yangu? Sio haraka uendelee. Sina hata muda ya kucheza. Shida nini tena?
Ndio kwio.
Cheza kwako. Bwana, nitacheza baadaye. Umeondoka na furaha umerudi kinyonge.
Ndio ametoka kwa approach au?
Oya, oya naona anarudia haraka.
Mambo yamejipa.
Maana sio unaenda malocation, unajua kuna zile nyumba wanapangisha kwa masaa.
Kwa bwana kwamba dada la saizi.
Salama mdogo wangu, kwema?
Salama tu.
Jambo, mbona leo umechelewa?
Kaa kaa, hamna shida kaa. Sasa nadhani sio kesi hilo, ila nina mgeni wangu hapa, lakini huyu mgeni kidogo ana shida, anamtafuta Pablo, lakini Pablo hayupo kwa sasa. Kwa hana pa kwenda kwa sababu katoka kijijini. Kwa kaona si vizuri, kwa sababu Pablo ni mwenyewe kanisaidia sana na ni rafiki yangu, naweza kusema zaidi ya ndugu. Kwa nimemchukua hapa Ibladi tumpatie hifadhi ya siku hizi, then akipata nafasi Pablo akija anaondoka.
Kwa hiyo tuishi naye hapa.
Ndio.
Hivi mdogo wangu una akili kweli? Maisha yetu yenyewe haya ya kuungaunga. Bado unaongeza watu, unaokota huko watu na waleta hapa nyumbani.
Sasa dada, kwani huyu nishakwambia ana matatizo, ana shida. Sasa mimi nimekosea wapi kukuambia huyu kuja hapa tumige hifadhi?
Hichi sio kituo cha kulelea watoto yatima sawa? Mrudishe ulipomtoa. Nyumba zote hizi hapa ndo umeona pakuja.
Lakini huyu anahitajika asaidiwe.
Haya we mbaba, umetoka wapi na wewe?
Mimi nimetoka huko Mlogolo, nimekuja huko mjini Dar es Salaam namtafuta kakaangu. Sasa katika kuzunguka zunguka ndo nimekutana na bwana huyu.
Nikamuuliza, namuulizia kakaangu anaitwa Eli, akasema huyo haitwi Eli, huyo anaitwa Pablo. Sasa mimi nikamwambia unavyoniona hapa sina hela ya gesti, sina hela ya kula mimi, naomba unisaidie. Akanambia basi twende nyumbani, tukishakaa hapa tutafanya mipango. Alafu usichokijua dadangu, mimi mbona kupika naweza.
Sijakuuliza mambo ya kujua kupika, sawa?
Hamna shida. Sasa chumba kile pale nadhani ungeenda ukaweka mizigo tu pale, hamna shida. Dadangu mimi namjua, tutamalizana naye tu. Hamna shida tu, kwa hilo ondoa hofu. Wewe nenda tu chumba hicho hapo, tukiingia nadhani tutaweka mabegi. Mimi nakuja sasa hivi. Awacha twende. Hamna shida, usiogope, kuwa huru wewe, kuwa free. Kuwa na amani, kuwa na amani. Haya. Sisi ndio pale na. Sasa wewe bada. Mgeni yupo hapa kaka. Alafu bado tena kumziaki hapa hapa. Hivi kweli yake hiyo?
Kwa nini nisiongee?
Sawa.
Maisha yetu yenyewe ya kuungaunga.
Sawa sio. Hivi dada ungevaa viatu vyake, alafu wewe ukawa ndo yule. Hivi unajisikia wewe usingelia hapa.
Nakwambiaje, utatafuta pa kumpeleka huyo rafiki yako. Humu ndani sitaki kuwaona. Alafu usijifanye una kauli sana wewe, sawa?
Lakini kumbuka Pablo katusaidia sana. Tena sana. Na huyu anamtafuta Pablo. Sasa ni vibaya kumsaidia mtu ambaye aliyekusaidia.
Ndio nishakwambia hivyo.
Mimi nitamsaidia hata kama hutaki nitamsaidia na atalala kwangu. Wewe kama unaona ni vibaya sawa. Kuwa huru tu, hamna shida, kuwa na amani.
Maisha yetu yenyewe magumu. Bado anaongeza watu.
Sasa wewe mgulu wewe asubuhi asubuhi tumekuja kukaa hapa nje. Wewe nyumba yenyewe unaona kabisa ina migogoro hii. Umekuja kukaa nje, dada akikuona.
Hivi kwanza nikuulize swali moja. Hivi kweli ndani humo mnalala gani?
Hapa sisi tunalala tena kwa amani na utulivu. Lakini naona wewe mazingira bado hujazoea vizuri hapa. Wewe ukiyazoea utalala kwa amani, kwa utulivu, kwa upendo.
Yaani mnalala kama sisi mkoani tunavolala.
Ndio.
Humu hakulaliki, ndio maana mimi nimeona asubuhi asubuhi nimeamka nimekuja kukaa hapa. Humo ndani humo si mbu si mbu, mapaka si mapaka, panya si panya. Yaani vurugu mechi. Mimi nikasema muda ni hakunifai. Hii nyumba ina matatizo. Sasa nikwambie kitu. Lakini una kifua.
Ah, nacho mwanaume akosi, unajua unakiona hicho. Kifua nacho hii.
Hii nyumba yenu ina matatizo.